Mwenyezi Mungu amempa ilham mama ya kujua lugha za mtoto. Kile kilio cha mtoto mama anaweza kufanyia translation. Watoto wote wazungu, Waswahili, Wachina, Wahindi wakija wanakuja na kilio hiki. Angalia Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anakuja na kilio chake. Hata Mchina atakayekuja kusema lugha ya Kichina, lakini kwanza alisema lugha ya Kimungu, kilio chake kile ng'aa. Watoto wote sijui kwa nini. Lakini baadaye ataongea Kiarabu, kaifa haluk bwana, kaifa haluka yako ya sasa hivi hiyo. Mwanzo ukuja na kaifa haluk. Ukiumwa ng'aa, njaa, na hakuna anayeweza kujua. Hata baba anayejifanya ndo kila kitu, akipewa mtoto wake ampakate awe naye, akianza kumchagiza kwa kilio, tatampelekea mamake, bwana mtoto wako huyu, mimi siwezi, ananichagiza. Mama ajua ukubwa wako wote na ushehe wako, unashindwa kutranslate hii. Hii anatakaziwa, anamnyonyesha. Wewe utabaki mimi ndo baba. Kesho amshika tena, anajua hata huyu kuna mdudu kamuuma tena mgongoni. Mama anafungua pale pale, anajua. Ndio kazi za mama hizo. Kwamba ng'aa hii sio ya njaa, ni usingizi. Ng'aa hii joto. Watizameni wakina mama huko. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa nafasi kubwa bi mkubwa, kampa nafasi kubwa mama kwa sababu ya hili. Hatuna haja ya kuyazungumza hayo. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwatangulize mama zetu, tuwatii mama zetu, tuwaombee Mungu mama zetu, tuwaheshimu mama zetu wakati wote, wakiwa hai na hata kama kufa. Walikuwa na kazi kubwa kuhusu sisi.